Yes, ebana, pengine umesikia lile swala la Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kuruhusiwa kuichezea klabu ya soka ya Simba kama itafuzu kwenye hatua ya robo fainali, na ni jambo ambalo limetrend kuanzia siku ya tarehe 22 mwezi huu wa tatu, lakini mpaka hivi leo tunavyozungumza, kuna baadhi ya watu bado hawajaelewa ni kwa namna gani ambavyo mchezaji huyo huyo ambaye amecheza RS Berkane msimu mmoja kwenye mashindano hayo akazuiliwa kucheza katika hatua ya makundi kunako klabu ya soka ya Simba anaweza akaruhusiwa kucheza kuanzia hatua ya robo fainali. Nikukumbushe tu kwamba michuano hii inakuwaga na phase tatu ama zaidi ya tatu, kuanzia kuna zile hatua za awali zinaitwa preliminary, alafu tunakuja zile hatua za kwanza, alafu kisha tunakuja hatua za makundi. Baada ya hatua za makundi tunakuja kwenye hatua zingine hizi za robo fainali, alafu nusu fainali na hatimaye fainali. Sasa hizi phase zote zinakuwaga na usajili, na hapo ndio sheria zinapoweza kuapply, lakini pia zile restrictions ama kuzuia kwa wachezaji kunaweza kuwa applied. Sasa taarifa hii baada ya kutoka na ilitolewa na Juma Ayo of course kupitia page yake Instagram, ndio ambaye taarifa hii watu wengi wameiona kupitia page yake. Mimi nikaingia mara moja kwenye website ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwa ajili ya kutafuta ukweli juu ya taarifa hii, na nikakutana na sheria za usajili zile transfer protocols na procedure, na mimi nikaidownload hiyo PDF na nikaona baadhi ya vipengele ambavyo Juma Ayo amevirefer, na katika kipengele ambacho amerefer ni kipengele nambari 10 kama jinsi ambavyo unaweza kushuhudia hapo, akisema during the same year a player is in principle only eligible to play for one and the same club in the CAF interclub competition. However, a player even though registered on the list of the club who has not been fielded by any match of interclub competition will be authorized to play for another participating club in the interclub competition during the same year so as long as the regulation are complied. Lakini pia akasema a player fielded is a player who was among the 11 who started the match or a player who replaced on the 11 player who started the match. A substitute player on the list who did not participate as mentioned above is not considered.
Mimi Mkudu anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,